Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na ibada hii ya leo ni kwa wale wanandoa. Kuna ujumbe muhimu sana ambao natamani usikie, halafu ukishausikia mtumie mwenza wako naye ausikie. Tutasoma katika kitabu cha Malaki sura ya 2, nitasoma kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Maandiko yanasema, tena mnatenda haya nayo mnaifukiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mwasema, ni kwa namna gani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya dhabihu ya mtu kukataliwa. Anajiuliza kwa nini dhabihu ya mtu kukataliwa na kusababisha machozi mbele za Bwana. Machozi mbele za Bwana. Unaposikia machozi mbele za Bwana, Roho Mtakatifu pia ni nafsi ambayo ndani yake huwa inahuzunika. Anasema msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu, au msimzimishe huyo Roho Mtakatifu, kwamba kuna nyakati ambazo Roho wa Bwana anahuzunika, na ndio maana inaongelewa kwa habari ya kwamba mnatenda hayo, mnaifukiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, mnaifukiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia, kwa kuugua. Hasa anasema ya kwamba hata Mungu asiangalie tena hiyo dhabihu, hawezi kuiangalia tena hiyo dhabihu. Sasa unajiuliza kwa nini? Anasema hivi, kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako. Anasema yale mambo yote unayomfanyia mke wako ama yale mambo unayomfanyia mume wako, Bwana anasimama kama shahidi, na yanamhuzunisha Bwana kabla hayajamhuzunisha mke wako, yanamhuzunisha Bwana kabla hayajamhuzunisha mume wako. Kwa hiyo unakataliwa wewe na sadaka zako mbele za Bwana kwa sababu umemtendea hiana mke wa ujana wako. Kwa hiyo jihadhari sana maisha yako ya kimahusiano kati yako wewe na mume wako ama kati yako wewe na mke wako yanaweza yakaathiri mahusiano yako wewe na Mungu, na ukajikuta hauna kibali mbele za Mungu, ambacho pia kinaweza kikasababisha ukakosa kibali mbele za watu kwa sababu umemtendea mke wako ama mke wa ujana wako mambo ya hiana, umemtendea ubaya. Kwa hiyo nataka usikie huu ujumbe wewe ambaye uko ndani ya ndoa, uko ndani ya mahusiano. Ubaya wowote utakaomtendea mwenza wako, hiana yoyote utakayoifanya kwa mwenza wako, kabla haujamhuzunisha mwenza wako, unaanza kukihuzunisha kiti cha enzi, kwa sababu Bwana amesimama kama shahidi katikati ya mahusiano yenu. Kwa hiyo usilisahau hilo kwamba katika mahusiano yenu upo wewe na mwenza wako na Mungu katikati. Kwa hiyo mnapofanya jambo lolote, hakikisheni hamsahau ya kwamba Mungu yupo katikati. Na ni vyema ukiupata ujumbe mtumie mwenza wako, mwambie mwenza wangu, hebu sikiliza ujumbe wa Pastor Myamba ambao Mungu ameuleta, uusikie, ili ajue ya kwamba asije akajikuta anafukuzwa kazi kwa sababu ya kumtendea hiana mke wake, asije akajikuta anakosa kibali kwa sababu ya kumtendea hiana mke wake. Ama unaweza ukashangaa unakosa promotion, unakosa kuongezwa cheo kwa sababu ya kumtendea hiana Mke wa ujana wako. Au unaweza kukuta unaondolewa kabisa kwenye nafasi ya maana kwa sababu ya kumtendea ubaya mke wako ama mume wako. Unaweza ukajikuta unaingia hasara kwenye biashara yako kwa sababu ya kumtendea hiana mume wako ama mke wako, kwa sababu watu wengi wanaweza wasielewe haya maandiko ambayo leo yanasomwa hapo, ya kwamba kumbe madhabahu ya Mungu huwa inatoa machozi kwa huzuni kuu pale ambapo mtu mmoja anamtendea hiana mwenza wake. Sasa turudi kwa wale watu ambao huwa wanafanya vitu kwa makusudi ili kumuumiza mwenzie. Uwe unaelewa ya kwamba chochote unachokifanya makusudi kumuumiza mwenzie, unaanza kukiumiza kiti cha enzi cha Mungu. Unaanza kumuumiza Mungu mwenyewe ambaye amesimama kama shahidi kati yenu ya kwamba wewe ni mtu mke na mtu mme, ama wewe mpo katika hali ya kuhitajiana, katika hali ya uchumba, kwamba mtu aje kuwa mtu mke, aje kuwa mtu mme. Kwa hiyo jihadhari sana, na ni vyema ukaomba toba kwa Mungu kwamba umemtendea hiana mke wako ama mme wako, na baadaye ukarudi ukatengeneza na mwenza wako ili upate kibali mbele za Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Na wewe ambaye ungetamani niombe na wewe kwa ajili ya kutengeneza maombi ya matengenezo, nataka niombe na wewe kwa dakika hii, halafu baada ya hapo anza upya. Mkini ulikuwa hujui kwa nini mabalaa yanakuja kama mabomu kwenye maisha yako, kumbe ni kwa sababu ya kumtendea hiana mwenza wa ujana wako. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno uliloliachilia kwa ajili ya mtoto wako huyu apate kulisikia. Nami ninakuja kama kuhani kupeleka ibada kwenye kiti chako cha enzi kwa ajili ya ibada ya matengenezo, maombi ya matengenezo kwa mtoto wako huyu ambaye yamkini amemhuzunisha mwenza wake pasipo kujua kwamba na kuhuzunisha we Mungu na kiti chako cha enzi. Baba, ninakushukuru kwa maana umelisema hili kwa kusudi. Ninaomba kusudi lako likapata kutimia. Ninatangaza upatanisho wa mahusiano haya. Ninatangaza upatanisho wa ndoa hii. Ninatangaza upatanisho ndani ya mioyo ya watoto wako hawa wawili ambao ni wanandoa. Baba, ninaomba nguvu ya upatanisho ikaingie ndani ya watoto wako hawa, na zaidi ya yote, e Bwana, ukawatendea yaliyo mema siku ya leo. Ninaomba Roho Bwana ukaachilie mwanzo mpya kwa wanandoa, ukaachilie jambo jipya, ukaachilie furaha mpya ambayo haikuwepo hapo kwanza, na nguvu ya kupatana ikatokea kupitia ibada hii na maombi haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Wewe utakachokifanya, hakikisha huu ujumbe unamfikia mme wako ama unamfikia mke wako. Wewe uliyesikia, hakikisha huu ujumbe unamfikia mwenza wako, ama kama una ndugu zako wapelekee huu ujumbe na wao waelewe. Peleka ujumbe kwa watu wote unaojua kwamba ni wanandoa. Hebu peleka ujumbe, waambie Pastor Myamba anataka kuongea na ninyi leo kupitia ibada hii. Hebu msikilizeni kwanza Roho Bwana anasema nini kupitia mtumishi wake. Alafu utakuwa umemzalia Bwana matunda, kwa maana utakuwa umeachilia neno liwafikia watu wengi. Lakini pia unaweza ukaachilia sadaka kwa ajili ya ndoa yako, ukaachilia sadaka kwa ajili ya ndoa yako kupitia ibada hii. Basi ukisikia ndani yako kuiachilia sadaka kwa ajili ya ndoa yako ili huu ujumbe ukapate nguvu kwenye moyo wa mwenza wako, basi unaweza ukaachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano unaweza ukaachilia sadaka kwenye namba hizo ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.